Mheshimiwa Katibu wa Mbunge wa Jimbo la Tarime Mjini, ndugu yangu Mwalimu Peter Magwi, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Turwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Gwitiryo, pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Niliyesimama hapa nipo kwa niaba ya waandishi wa habari wilaya hii ya Tarime. Naitwa kwa majina yangu naitwa Karoli Jacobo alimaarufu Tata Jacobo. Nipo hapa kwa niaba ya waandishi kutoa pole kwa familia hii ya Kyaro. Tulipopata huu taarifa ya msiba huu, kwa kweli tulipokea kwa masikitiko makubwa sisi kama waandishi wa habari. Na napenda kutoa pole kwa kijana mwenzetu anaitwa Kyaro. Tumekuwa pamoja naye katika shughuli za kisiasa pia, lakini pia na familia kwa ujumla. Mungu ndiye atakayekuwa mfariji katika familia hii. Naomba ndugu zangu tuendelee kuwa wastahimilivu katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia. Tuna ujumbe kwenu, kwa viongozi wetu, kwa wananchi. Sisi kama waandishi wa habari, kwa sababu tunapita pita kwenye mitaa mingi, tunaomba ndugu zangu, hasa hizi salamu zimwendee mheshimiwa mbunge wetu, kwa sababu katibu yuko hapa. Tuna changamoto kubwa ya barabara ambazo ni za mitaa ambazo zimekuwa mbovu kwa kiasi kikubwa sana, na wananchi wamekuwa wakilalamikia swala la barabara kwa asilimia kubwa, hususan katika kata hii tuliyopo, kata ya Turwa. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe viongozi wetu wa serikali na Chama cha Mapinduzi ambao tunajua ni wasikivu, watusaidie kutatua changamoto kwa wananchi kwenye swala zima la uwepo wa barabara ya One Limited, ambaye pia amenituma nije kumsemea hapa Mheshimiwa Chacha Soya, ambaye alikuwa afike mahali hapa lakini amepata udhuru wa kazi mbalimbali ambazo zimemkabili za kampuni. Chacha Soya amesema niwape pole familia ya Kyaro. Amesema Mungu ndiye atakayekuwa mfariji wenu katika kipindi hiki kigumu. Kwa nawashukuru sana.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Isaya Sangai Paulo, ni diwani kutokea kata ya Gwitiryo, jimbo la Tarime Vijijini, lakini pia ni katibu wa UVCCM kata ya Gwitiryo. Nimefika hapa kwa ajili ya rafiki yangu Eugene Kyaro ambaye amekuwa akipigania sana uhai wa mama yake kwa muda mrefu sana. Eugene Kyaro, nakupa pole ya dhati sana kumpoteza mama yako. Najua ni msiba.
Bwana ni mwema. Ndugu zangu, leo tumesimama hapa kwa majonzi makubwa kwa ajili ya kuomboleza kifo cha mama yetu Roda Kyaro. Mama huyu mimi naweza nikawa ni shuhuda jinsi ambavyo tumeshiriki kwa ukaribu sana katika kupambania hatima yake ya maisha hapa duniani. Ninayo kumbukumbu kubwa, mama huyu amewahi kuugua, tulikwenda sisi kama mmoja wa vijana hospitali ya wilaya ya Tarime pale Bomani, tukamchangia damu, na ni imani yetu tulitegemea kwamba atapona na atarejea katika hali yake. Ni majonzi makubwa na uchungu mkubwa kwetu kumpoteza mama ambaye umri wake ulikuwa bado na alikuwa na watoto wadogo sana ambao walikuwa bado wakimtegemea, lakini pia alikuwa na wajukuu ambao walitamani pia kuishi na bibi yao. Sisi kama kamati tunayo mambo mbalimbali ambayo tumeweza kuyafanya kama vijana, tumeshiriki kwa hali na mali katika kuchanganua haya mambo yaliyofanyika hapa mpaka hapa tulipofikia. Mengine zaidi atazungumza Mheshimiwa Mwenyekiti. Asanteni sana.
Uombolezaji. Kwa majina naitwa Philemon Chacha, katibu wa umoja wa vijana kata Sabasaba. Kwa hapa nasimama kama mhasibu wa kamati kufanikisha zoezi hili zito la majonzi kumpoteza mama yetu mpendwa Roda Kyaro. Ndugu yangu Kyaro, rafiki yangu, tumetoka mbali kuanzia shuleni mpaka kwenye chama, tuko pamoja. Nichukue nafasi hii kukupa pole sana kwa kumpoteza mama, lakini wewe kama kijana mkubwa, mtoto wa kwanza, uchukue jukumu hili la kusimamia familia hii isiparanganyike, iwe sehemu moja kama ilivyo kwenye maandiko matakatifu. Mzaliwa wa kwanza ni sehemu ya baraka na majitoleo makubwa kwenye familia yao. Kwa Sisi tunategemea kwamba wewe utasimamia familia hii iendelee kuwa pamoja. Tunategemea sasa ujisacrifice kwa ajili ya familia yenu ili wote wawe pamoja. Tunakupa pole sana na familia, pole sana kumpoteza mama aliyekuwa bado na uhitaji wa kuishi na mchango mkubwa katika jamii yetu ya Kitanzania. Sisi kama kamati tunatoa pole, na sisi pia ni wafiwa. Kwa ndugu zetu mliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kutuhani na kuja kutupa pole, tunapokea pole zenu, lakini pia tunawakaribisha muendelee kuwa nasi mpaka tutakapoanua matanga. Asanteni.
Siwerema ni mwenyekiti wa vijana tawi la Sabasaba. Kyaro ni mwenyekiti wangu wa baraza la vijana kata ya Sabasaba, lakini pia ni rafiki yangu wa muda mrefu. Naomba kuwapa pole familia, naomba kukupa pole wewe Kyaro rafiki yangu. Jikaze kwenye hichi kipindi kigumu, Mungu atakusaidia, usimame na familia yenu. Sasa wewe ndo msemaji kwenye nyumba yenu. Hebu jikaze kijana mwenzangu, rafiki yangu, nakupenda sana, nakupa pole sana. Asanteni sana. Mimi ni mwanakamati pia. Asante.
Sisi kama wanakamati na mimi kama mwenyekiti wa kamati hii tunawashukuru sana wadau wetu ambao wameweza kutuchangia kwenye mambo mbalimbali. Tokea siku ya kwanza ambayo tulipata taarifa ya huu msiba, tumeshiriki kwa karibu sana, tumehakikisha watu wanapata chakula na watu wanapata huduma ambazo zote wanatakiwa kupata eneo hili. Kwa siku kama hii ya leo, sisi kama kamati tumeweza kusimamia swala zima la chakula kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunawashukuru sana watu ambao wamekuwa na moyo wa kujitolea na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kujitolea hivyo hivyo. Sisi kama wanakamati tunawashukuru sana pia wanamtaa wa eneo hili, kwa sababu tumekuja hapa, sisi ni wageni, tunatokea kata jirani, wametupokea vizuri na wametupa ushirikiano wa kutosha. Tunawashukuru sana. Tunamshukuru pia mwenyekiti wa kamati ya maafa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime kwa namna ambavyo ameweza kushiriki katika kuwezesha hili jambo. Niseme tu kwamba asante sana, na hili jambo ambalo limemkuta kijana mwenzetu na kufiwa na mama yake ni agano ambalo sisi sote lazima tupitie huko. Kwa hatuwezi kulia sana na kunung'unika tukafikia hatua ya kumkwaza Mwenyezi Mungu. Tunasema asante kwa muda wake ambao amekuwepo hapa duniani na sisi tupo nyuma yake. Kwa majina naitwa Ernest Makanya, ndiye mwenyekiti wa kamati hii ya msiba huu. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana mwenyekiti, mwanzo mwisho. Ametupatia usafiri wa kufuata mwili wa mama yetu kutoka Musoma na mafuta tuipata. Lakini tunashukuru katibu wa CCM wa wilaya, na yeye alitoa gari lake la chama kufanikisha zoezi hili. Lakini kwa niaba na msemaji wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunaye katibu wa kina mama wa wilaya, nimkaribishe atoe salamu za chama kwa niaba ya chama. Karibu sana.
Kristo watu wa Mungu.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Niliyesimama hapa naitwa Nyasatu Manumbu Chibole, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Tarime, ambaye hapa nimesimama kwa ajili ya kutoa salamu za pole kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tumefiwa na mama yetu. Kyalo ni mtoto wa Chama cha Mapinduzi, amelelewa katika maadili ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo ilitulazimu kuanzia siku ya kwanza kusimama na Kyalo kwa sababu ya majukumu ambayo alikuwa akiyafanya tangu alipoingia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo tumekuja kuungana na wanamtaa kwa ajili ya kumpa sapoti ya kumsindikiza mama yake kwenye nyumba yake ya milele. Hata tuseme maneno yapi, hatutoweza kurudisha thamani ya mama yake akiwepo hapa duniani. Sisi tunamwombea faraja kwa Mungu, na wachungaji wetu watasimama hapa kwa ajili ya kutupa neno la faraja ili tuendelee kuwa wamoja. Hivyo.
Kutoka wilaya ya Rorya, mjumbe wa kamati ya siasa, na yeye amekuja kutufariji. Karibu sana, msalimie.
Katibu wetu wa UWT wilaya Tarime kwa maneno yako ya faraja kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wafiwa na waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa majina anaitwa Peter Magwi Michael, ni katibu wa mbunge jimbo la Tarime mjini, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Kipekee kabisa Kwa ufupi wa maneno, nipende kusema neno la faraja kwa familia ya Kyaro kwa kumpoteza mama yetu, dada yetu, ndugu yetu ambaye Mwenyezi Mungu alipata kumpa umri huu ambao alipata kuishi hapa duniani. Sitokuwa na maneno mengi, ila nipende tu kusema kwa Kyaro ambaye ndiye kijana mkubwa wa familia kwamba hiki ambacho kimetokea hapa kwako wewe, hii ni ishara kukwambia kwamba umekuwa. Umekuwa kwa maana ya kwamba yapo ambayo yalikuwa yakisimamiwa na mama, yapo ambayo mama alipenda kukushirikisha. Hivyo basi mama tuko naye tena hivi sasa. Hayo yote ambayo alikuwa akiyabeba yeye ama mkishirikiana, sasa amebaki kwa ya kwako. Ni kwamba umekuwa katika kuangalia yale ambayo amepata kuyaacha. Lakini kwa wale ambao ni waombolezaji wote tumefika hapa. Hapa katika msiba huu tumefika sio kwa sababu tu ya kuja kumpa pole Kyaro, lakini kwetu sisi pia linakuwa ni tendo la kutukumbusha kwamba na sisi tutalala ipo siku kama alivyolala mama yetu. Hivyo basi kila mmoja apate kutengeneza mapito yake na kukumbuka kusali kabla hajasaliwa, kama vile ambavyo tunaweza kufanya leo hii kwa mama yetu. Hivyo basi neno la faraja, na wote kwa pamoja hapa tukumbuke kusali kabla hatujasaliwa. Mheshimiwa Mbunge Esther Matiko amepata kushiriki kama ambavyo wengine wote wamepata kushiriki katika msiba huu, na mchango wetu tuliuweka huko kwa ajili ya kufanikisha maandalizi yote ya msiba huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaykum.
Alaykum assalam.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu aendelee kututia nguvu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Joseph Wambura Mwita, kama alivyosema katibu wa vijana wilaya Tarime mjini, ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya Rorya. Mheshimiwa katibu wa UWT wilaya Tarime, Mheshimiwa diwani, katibu wa mbunge na viongozi wote, nipende kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, msiba hauna mwaliko. Kwa hiyo nipende kusema tu natoa pole nyingi sana kwa Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime, kwa sababu Kyaro ni kijana ambaye bado anapambania na anasaidia Chama cha Mapinduzi. Leo mama ameenda kupumzika, ambaye mimi leo hapa huyo ni dada yangu. Kwa hiyo ukiondoa, natoa salamu za chama na natoa pole kwa Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime. Nitasema baadaye kwa niaba ya familia. Nipende kusema poleni sana, tuko pamoja nanyi. Asante.